Chama cha ACT Wazalendo kwa sababu tumeridhika na malengo yake, tumeridhika na seriousness yake, tumeridhika na utendaji wake wa shughuli zao za kisiasa katika nchi. Baada ya kufanya mkakati wa kuangalia vyama mbalimbali na vyote ni vizuri, na tulikwenda kwenye vyama vingi kupiga hodi vingi tu, lakini baadaye tukakaa tukachambua nini advantage wa kujiunga hapa, nini disadvantage wa kujiunga chama hichi, kwa kila chama ambacho tulikitembelea. Na kwa kweli ni vyama vingi tulivyotembelea. Tulivitembelea vile vyama ambavyo vilikuwa washiriki wetu katika Ukawa: Chadema, NCCR Mageuzi pamoja na NLD. Lakini pia kwa sababu tayari ACT walishaleta ombi la kujiunga katika Ukawa, tukasema nao vile vile tuwatembelee. Kwa unasema tukafanya uchambuzi, sio kwamba vyama vingine havina maana, vyama vingine ni vizuri sana, lakini unasema kwenye vizuri unachagua kile ambacho moyo wako utaridhika. Na sisi tumeridhika kabisa, tumeridhika kabisa kuja ACT Wazalendo. Jana waandishi wa redio za nje waliniuliza kwa nini mkenda chama kidogo mkaacha vyama vikubwa? Jibu langu nikamwambia hivi, mimi nilipofukuzwa CCM wakati ule ni wakati wa chama kimoja, hakuna chama kingine kujiunga, wala huwezi kuanzisha chama chako. Kufukuzwa, tukaikubali hali hiyo, lakini haikuwa kwamba wametuzuia tusifanye siasa katika nchi yetu. Tulifanya siasa nje ya Chama cha Mapinduzi, tukaanzisha mapambano nje ya Chama cha Mapinduzi. Vuguvugu likawa kubwa sana na kubwa, tukidai demokrasia katika nchi, tukidai katiba mpya ambayo itaruhusu mfumo wa vyama vingi katika nchi. Tukaunda kitu kinaitwa Kama Huru. Vuguvugu lilikuwa kubwa sana, na huku wenzetu najua Tanganyika hawakukaa kimya, walikuwemo watu mbalimbali, lengo lao ni hilo hilo. Lakini tushukuru wakati ule alikuwepo Mwalimu Nyerere, akawaambia wenzake, jamani, tukubalini, tukubali vyama vingi. Tumeona yaliyotokea Ulaya ya Mashariki, tusije tukafikishwa huko. Hata kama baada ya kura ambao au utafiti uliofanywa na tume iliyoteuliwa na Rais Ali Hassan Mwinyi kusema asilimia 80 wanataka vyama vingi, chama kimoja, asilimia 20 wanataka vyama vingi. Wafuate hawa wachache, hao ni wengi. Na kama si msimamo thabiti kabisa Mwalimu Nyerere, CCM hata siku moja isingekubali vyama vingi, lakini Mwalimu alisimama firm kwamba lazima tupate mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo nikamwambia mwandishi wa habari, baada ya mfumo ule kuanzishwa, tukaanzisha chama from nil, hatuna chochote kabisa, na CUF ikakuwa, ikawa na nguvu na threat kwa watawala. Sasa linganisha ambapo tumefanya chama from zero, hakuna kitu, lakini leo tunakwenda pahala ambapo chama tayari kipo, chama tayari kipo, tena chama ambacho kina misingi madhubuti, tena ni chama ambacho tuna hakika malengo yao na yetu ni sawa sawa kabisa. Ni chama makini. Usione udogo wao, angalia utendaji wao. Na kila mtu ambaye atakubali ukweli, kwa kweli wanachama wa ACT Mzalendo ama Wazalendo mmejipambanua, mmejipambanua kwamba nyinyi mnafanya siasa, sio kwamba siasa ni propaganda. Maana wengine wanazungumza kwamba siasa ni propaganda tu bwana, lakini mmejipambanua kwamba mnataka kufikia malengo mliokusudia kuyafikia. Kwa hivyo tumeona hapa ndipo pakuja. Hakuna ubabaishaji hapa, hapana ubabaishaji hapa. Mebahatika kupata kiongozi very dynamic, viongozi very dynamic, energetic,
Simba huyo,
ana vision, disciplined, ana ujasiri wa kipekee. Hafanyi jambo lake, hatoi matamko bila kwanza kufanya utafiti, na akishafanya utafiti akaridhika hiyo ndio kweli, haogopi hata kama wenye dola tahamaki watachukia, haogopi kusema hadharani hali ni hii.